Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih walau karaha almushrikin, amma ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji wa kipindi chetu, leo tunakuja na mwendelezo wa mada yetu ambayo nimepata simu nyingi sana kutoka ndani na nje ya Tanzania. Watu wana hamu, wana furaha kutaka kujua ni namna gani binadamu anakuwa na uhusiano na majini. Mada yetu iliyopita tulizungumzia ni namna gani ambavyo binadamu wanaweza kuwa na uhusiano wa kijini. Kwanza anayethibitisha ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa hushira Sulaimana junuduhu minal jinni wal ins, na Suleimani alikusanya majeshi yake yaliyotokana na majini pamoja na binadamu. Mwenyezi Mungu anatuonyesha namna gani ambavyo Suleiman alikuwa anawamiliki majini na binadamu. Na hata katika kisa maarufu cha kifo cha Nabiullahi Suleiman, kifo cha Suleiman kilimkuta zaidi ya siku 40 amefariki, lakini majini hawajui. Suleiman alikuwa amekaa katika kiti chake anawasimamia majini kwa kazi mbalimbali. Na majini kwa sababu walikuwa wakimtii Suleiman na hawakuwa na uwezo wa kukhalifu, kupinga amri yake. Basi Suleiman umauti ulimfika akiwa amekaa katika kiti, hadi ule mkongojo aliokuwa ameushika ukawa unaliwa na mdudu mchwa. Ulipoanguka ndio wale hivi kumbe huyu tayari alikwisha kufa. Kwa hiyo kiumbe mkubwa wa kwanza ambaye kawamiliki majini kwa 100% ni mtume wa Mwenyezi Mungu Suleiman. Lakini sasa sisi vipi tunashirikiana na majini? Binadamu anashirikiana na majini katika nyanja mbalimbali. Kwanza ni kiuchumi. Binadamu anashirikiana na majini kiuchumi. Lakini pili, katika masala mazima ya kimakazi, binadamu na majini wanashirikiana kimakazi. Nyumba anayoishi binadamu ndiyo nyumba anayoishi jini. Msianze kuogopa watazamaji na kukimbia majumba mnayoishi. Ni kweli hiyo nyumba unayoishi majini yawezekana wakawa ni wengi kuliko nyinyi mnaokaa katika nyumba hiyo. Nyinyi yawezekana ukawa ni baba, mama, mtoto au shangazi, mjomba, mko wanne, lakini nyumba unayokaa majini wako zaidi ya 100. Na ndio maana tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, unaporudi katika nyumba yako unatakiwa utoe salamu, na hata kama hakuna mtu katika nyumba hiyo basi toa salamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, alafu ile salamu iitikie we mwenyewe, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa sababu kuna viumbe wako mle, unaweza ukaingia kichwa kichwa katika nyumba ile ukapata madhara. Sehemu ya tatu ya ushirikiano wa majini wa kibinadamu, tumesema sehemu ya kwanza ni ya kiuchumi, yani kibiashara, kazi. Sehemu ya pili ndio hiyo makazi. Sehemu ya tatu ni mapenzi. Na hapa wengi ndio wanajua, utasikia mimi bwana nina jini mahaba. Umeenda kwa mtaalamu anakuambia una jini mahaba.
Hii ni sehemu ambayo watu ndio wengi wameikalili ya kimapenzi. Lakini jini ana njia zake za kuweza kukushawishi wewe hadi ukawa rafiki yake au ukawa mtumwa wake au ukawa sahiba wake wa aina yoyote. Ana njia kuu tatu muhimu jini za kukufanya wewe uwe sahiba wake. Kwanza, njia ya kwanza ni ya ushawishi. Njia ya pili ni njia ya kimapenzi, na njia ya tatu ni njia ya lazima. Yaani anakulazimisha utake ndivyo hivyo, usitake ndivyo hivyo. Tutaanza na njia ya kwanza, njia ya ushawishi. Ni mara nyingi sisi wataalam wa mambo ya kinyota na tiba tunawapenda sana kuwaelekeza watazamaji wetu na wafuasi wetu waepukane sana na vitu vya kuokota okota barabarani. Unakuta shilingi 10,000 wewe unaitamani, pale jini anakutega katika njia zake. Unaona kuna mkufu umeanguka wa dhahabu, unaupenda. Hiyo ni njia ambayo jini anataka uingie katika mtego wake. Kitendo cha wewe kuiokota ile shilingi 10,000 ina maana ni jini, natumia kidogo kwa lugha ambayo ni rasmi wengi wataielewa, ni sawa na unavyomshawishi mtoto wa kike kwa chipsi, soda, mikate. Kwa hiyo jini, kwa sababu huna uwezo wa kumuona, lakini yeye anakuona. Anachokifanya jini, anakutongoza, anakushawishi kwa sababu wewe una shida, una njaa ya pesa, unaiona shilingi 10,000 unaikimbilia barabarani, pale ndio mwanzo wa matatizo. Na yawezekana anayekushawishi ndio jini wa makaburini, unaichukua, hapo ndio ugonjwa wako unaanzia. Lakini yawezekana anayekushawishi ni jini wa bahati, hapo ndio nyota yako inaanza kung'aa. Sasa huwezi kujua huyo ni jini wa bahati au ni jini wa makaburini. Lakini vile vile unaweza kukuta mtu unaokota pete, na hizi wanazitumia sana kina dada. Epukeni sana kuokota pete, kuokota cheni, epukeni sana vitu vya hivyo. Huu ni mtego wa pili. Lakini mtego wa tatu ni mtego wa kukulazimisha. Kwa mfano huu unawakuta sana kina mama. Kina mama wanapokuwa wanasafisha vyombo vyao huwa wanaenda kumwaga maji majalalani. Kule kuna majini, ni makazi yao. Unapoenda kumwaga maji ya moto jalalani, unaweza kukuta jini kakaa jalalani, ana mtoto wake ananyonyesha. Wewe unaenda kumwaga maji jalalani, tayari umemuunguza jini, umetengeneza uadui na jini. Hapo jini anaanzisha mapambano na wewe. Au unaenda jalalani unaanza kukojoa. Unapokojoa jalalani, umetangaza vita na majini. Hao sasa ni majini wabaya. Unasikia akavamiwa na jini mbaya, halikuwa hana jini. Umekojoa jalalani. Au umepita jalalani umetema mate. Kuna majini wanakaa jalalani, umepita sitting room ya majini alafu unaanza kuwatemea mate. Lakini kuna majini wazuri, wao wanakaa chini ya miti. Unaweza ukapita chini ya mti mzuri, una kivuli kizuri, alafu unaenda unakojoa chini ya mti. Ni makosa makubwa sana kukojoa chini ya mti. Unapokojoa chini ya mti, tayari umeenda kukojoa kwenye nyumba ya mtu, jini umeingia katika himaya yake. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa njia ambazo majini wanatumia kwa ajili ya kufanya ushawishi wa wao kuweza kuhusiana na binadamu. Kwa mfano, unapokuwa umekojoa chini ya mti, yawezekana kuna jini baba mkwe na mkwelima wake wamekaa wanapiga stori kama sisi tunavyopiga stori, umeenda kuwadhalilisha. Sasa adhabu wanayokupa wewe ni stroke. Yawezekana wale majini, kwa sababu majini wamegawanyika, kuna majini wacha Mungu, kuna majini ambao sio wacha Mungu, kuna majini wavuta bangi, kuna majini wehu, kuna majini masonara, kuna majini ni wenyewe wale ni mabuilders, mainjinia, kuna majini vibaka, kuna majini malaya, kuna majini walevi. Sasa haya yote ina depend wewe umekutana na jini wa aina gani.
Sasa vitu kama hivi ndio Dr. Sharif Kigoya, unapokuwa umekutana na tatizo kama hili, sasa mimi ndio ninajua kwamba huyu kakutana na jini wa aina gani, namsaidia vipi, namuepusha katika lipi. Unaweza kukuta wewe ni mfanyabiashara mzuri, kwa siku unaingiza 200,000, lakini ukirudi nyumbani huna hata shilingi 200. Kumbe tayari umeingia katika mtego wa kijini. Kwa hiyo majini wanashirikiana na binadamu katika mengi, lakini vile vile majini wana makazi. Baharini ni sehemu yao kuu ya kukaa. Unaweza kutoka ukaenda baharini, na ndio maana kuna nyakati ambazo tunakuhusia sana mtazamaji wetu, usipende kwenda nyakati hizi baharini. Na ipo siku tutazungumza matatizo mengi yanayowapata wanadamu kutokana na bahari na faida nyingi wanazozipata wanadamu kutokana na bahari. Nafikiria mtazamaji wa kipindi hichi, kipindi kijacho sasa tutaweza kuwaonyesha ni namna gani ambavyo majini moja kwa moja wanaanza kufanya shughuli zao na binadamu. Nafikiri kwa leo tutaishia hapa. Ni mimi Dr. Sharif Kigoya.